Ala rasuli sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, na ametuwezesha tukutane tena leo hapa katika ukumbi wetu huu tunaokutana kila Alhamisi katika zile siku za kazi. Na leo tumeonelea tuizungumze au tuipitie sura ya 65 kwa utaratibu wa mashaf, Suratu Talaq, sura inayoelezea masala mbalimbali ya kuachana baina ya mke na mume na yale yanayofuatia baada ya kuachana. Tumeonelea tukumbushane kwa sababu sisi ndio vijana tunaogelea katika bahari hiyo, tunaoa, tunaachana, pengine hatufuati utaratibu. Kwa hiyo kwa kuzingatia maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tumeonelea tuipitie tena sura hii ili pengine ikatuwezesha kutusaidia kutupa mwongozo katika maisha ya ndoa na pengine kujizuia kudai talaka au kutoa talaka kwa kuzingatia maelekezo, na inapobidi basi kutoa talaka kwa mujibu wa taratibu na mazingira na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na mengine kadhaa. Suratu Talaq Madania. Suratu Talaq ni sura iliyoteremshwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Waqad tanawalat ba'd al-ahkam at-tashri'iyya, na sura imezungumzia baadhi ya hukumu za kisheria, hukumu ambazo almutaalliqatu bi ahwali zawjaini, hukumu zilizofungamana na maisha ya mke na mume. Kabayani ahkami talaqi, kama vile sura imebainisha hukumu za kuachana inapobidi, wa kaifiyati, na namna yake ya kuachana. Vipi Uislamu umeelekeza watu waachane, kama ilivyokuja maelekezo watu waachane, lakini wanaachana vipi? Wanachuoni wameelekeza baada ya kupitia tafsiri hii ya sura hii na aya zingine katika Qur'an kama zilivyo katika Suratul Baqara. Wama yatarattabu ala talaqi, na yale yanayofuatia baada au yanayoambatana na mambo ya kuachana, min al-iddati, masuala ya eda, wanafakati, na matumizi, mahitaji. Mke unapomwacha vipi mahitaji yake, wasukuna, na makazi, baada ya mke kumwacha inakuwaje, anaishi wapi? Wa ajrul murli, na malipo kwa mwanamke ambaye umemwacha, lakini umemwacha akiwa na mtoto anayenyonyesha. Kuna pengine kuna uelewa tofauti au inakuwaje baadhi ya watu, au pengine hasa kina mama wanaona kwamba inatakiwa wewe unilipe mimi nakunyonyeshea mwanao wakati huo katika ndoa. Mwanamke akiwa katika ndoa, swala la kunyonyesha ni wajibu wake, kama ilivyokuja katika Qur'ani, walwalidati yurdhina auladahunna haulaini kamilaini, wamama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili wakiwa kwenye ndoa. Mwanamama anayepaswa kulipwa ikiwa ameachwa na mume na ananyonyesha, yule ndo anapaswa kulipwa, kwa sababu ameshatoka katika himaya ya mume. Anapokuwa yupo katika himaya ya mume ni wajibu wake kumnyonyesha pasina kuhitaji malipo, lakini anapokuwa ameachika, kwa hiyo anakuwa ameshatoka ndani ya himaya ya mume, basi pale mume ana wajibu sasa wa kumlipa, kwa sababu yule anakuwa mtu mwingine tena, sio wa kwake. Pengine anaweza kuolewa na mume mwingine, lakini pengine kwa uelewa au na ufahamu au kwa kutumia uzoefu tu, ndio wengi wanaona kama vile mama ana wajibu wa kulipwa hali ya kuwepo ndani ya ndoa. Lakini pia watanawalati suratul karima, sura imezungumzia au imeelezea kuanzia ahkami talaq, kwa maana at-talaqu sunni wa at-talaqu al-bid'i, talaka ile ambayo hasa ukiacha ndio unakuwa umeacha kwa utaratibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na talaka nyingine ambayo tunatoa kiholela tu, ambazo talaka inakubalika lakini inakuwa imetoka nje ya utaratibu na mfumo unaotakiwa. Kwa hiyo faamarat Fa umirat almu'minina, wameamrishwa waumini. Fa amarat almu'minina, sura imewaelekeza waumini yasluku bisuluki afdali turuq, wapite katika njia iliyokuwa bora kabisa katika maisha ya ndoa. Lakini inda taadhur istimirari alhayati zawjia, itakapokuwa pamehudhurika tena kuendelea na maisha ya ndoa kama Uislamu ulivyo, basi itakapobidi kuachana, ndo sura ikaelekeza au Qur'ani au Uislamu kwa ujumla ukaelekeza utaratibu ambao wanatakiwa wautumie. Lakini pia sura imezungumzia eda, na yule mama anakalia wapi, na aina za wanawake, namna zao za eda wanavyokaa. Lakini pia imezungumzia kama mwanamke aliyoachwa ameachwa akiwa na mtoto, utaratibu wake uko vipi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ewe mtukufu wa daraja, hapa ametajwa, ameelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu waweze kufahamu vizuri. Kama Mtume sallallahu alaihi anaelekezwa hivi, basi maanake huo ndio utaratibu. Kwa hiyo sura inaeleza, ewe Mtume, ewe mtukufu wa daraja, wafahamishe watu wako katika umma wako, idha talaqtumun nisaa, takapobidi kuacha wake zenu, basi fatalikuhunna, waacheni wake zenu, liiddatihinna, wakiwa katika tahara zao. Na hapa namna mbili zimetajwa na wanachuoni wanarejea tukio la Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, na kwa hadithi hii au kwa tukio hili ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamisha kwamba fatilka aliddatu allati amara biha Allahu azza wa jalla, wanawake wanatakiwa waachwe katika tohara kwa namna zote mbili. Mwanamke anatakiwa aachwe akiwa yupo katika tohara yake, kwa maana hayupo katika siku zake za kawaida za kila mwezi. Hiyo ya kwanza. Lakini si hivyo tu, awe katika tohara yake, akiwa katika tohara ambayo hayupo katika siku zake, na wewe hujamgusa, hamjapumzika, kwa maana amemaliza siku ada yake, halafu wewe kabla bado haujapumzika naye, pale ndio taratibu au ndio wakati ambao wanaotakiwa mwanamke aachwe. Ukiacha katika mazingira mengine, sio kwamba talaka haikubaliki, ila hujafuata utaratibu na unaingia makosani, kama alivyofanya Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu talaka mraatahu wa hiya haid, alimwacha mkewe akiwa yupo katika siku zake, naye kama ilivyo baba yake yupo hai. Kwa hiyo fadhakara dhalika Umar radhiyallahu anhu, akaenda kumwambia baba yake Sayyidina Umar, na Sayyidina Umar alivyolipokea akalipeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fataghayyada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafamaki kwamba ni jambo baya kabisa alilofanya kijana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia liyurajiha, na ndio maana kwamba talaka inakuwa imekubalika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema akamchukue, liyurajiha, akamrejee mkewe, amrejee mkewe. Talaka inahesabiwa pamoja na kwamba haikufuata utaratibu, lakini kwa sababu umemwacha nje ya utaratibu haitakiwi, umrejee. Thumma yumsikuha hatta tatu, kisha akae naye mpaka atoharike.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwa urefu na kisha akasema hiyo ndio tohara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alisema fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni katika tohara zao. Na ndio ikaja una ufafanuzi katika tukio hili na mengine kwamba tena iwe hujamgusa, ndio maana yake tohara yake, kwamba amemaliza siku zake safi kabisa, we kabla bado hujaona kupumzika naye, basi kama una mazingira imebidi kuachana, basi umwache wakati ule. Ukimwacha akiwa katika ada yake, una makosa na madhambi unapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unawajibika umrudie ili ukae naye mpaka amalizike muda wake ule wa ada yake. Tena sio ada yake tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kisha mpaka aingie katika ada nyingine. Kwa hiyo sio ile tu mrejea, thumma tahidhu, kisha aingie katika hedhi nyingine, amalizike, amalize kabla hujamgusa. Min qabli falyutallikaha tahiran qabla an yamassaha, tena amwache akiwa tohara kabla hajamgusa, kama tulivyofafanua katika hadithi hii. Kwa hiyo mwanamke, utaratibu wa kuachwa huu, utaratibu wa kwamba mtu amepaniki, mwanamama amepaniki au mwanamama mimi arudi kwenu hivi au nipe talaka yangu, fanya hivi na hivi, huu ni utaratibu ambao haufuati maelekezo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana pengine tumeonelea tukumbushane, hasa sisi vijana, kuna kadhia nyingi zinajitokeza. Sisi ambao tunaitwa kutaka tutoe ufafanuzi, hizi kesi zinakuwa ziko nyingi mno, tena vijana tu umri wetu na wengine wako chini ya umri wetu, ingawa pia wapo na watu wazima tunaowazidi, tunakabiliana nayo hali ya namna hii. Kwa hiyo utaratibu wa kuachwa mwanamke, anaachwa akiwa yuko tohara, kwa maana hayupo katika ada yake, lakini pia baada ya kuwa amemaliza ada yake, kabla we haujafanya nini, haujamgusa. No? Tunasoma kwanza, kisoma kwanza alafu ndo tutauliza. Tunaweza tukasoma aya hii tu alafu tukaruhusu maswali ili ifahamike vizuri zaidi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Tena tizama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka uzito, wattaqullaha rabbakum, na muogopeni Mola wenu, muogopeni Allah tena rabbakum, aliyekuwa Mola wenu, mlezi wenu. Katika jambo hili maana yake lazima mzingatie, Allah amepiga msumari, sio mnakurupuka, mnatakiwa kuzingatia vya kutosha. Wattaqullaha rabbakum, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye Mola wenu. Mnatakiwa kumwogopa Allah, sio mnakurupuka. Wanaume mnatoa talaka na wanawake mnadai talaka, hakuna kukurupuka. Na ndio maana Uislamu ukaanzia tangu mwanzo, mtu unapoenda kuoa na mtu anapotaka kuolewa lazima azingatie vigezo maalum. Sio kila mwanamume anapewa mke, kama ambavyo sio kila mwanamke anaolewa. Katika utaratibu wa Uislamu kuna vigezo ambavyo mnatakiwa kuzingatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza wamama, amewaelekeza wazazi kwamba idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu, wazazi wa watoto wa kike wanatakiwa wazingatie. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo mawili, idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu, atakapokuja kuposa binti yenu yule ambaye dini yake iko sawasawa mnaikubali, sio dini tu, maanake kuna dini ni kitu kingine, wa khuluquhu, na mtu anaweza kuwa na dini lakini hana khulka njema, ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuwa khamsa salawati alhamdulillah, lakini hana khulka, hana maadili, hana adabu, hana heshima, hana hivi. Dini anayo lakini hana akhlaqi. Huyu asipewe mtoto kuoa, asipewe binti kuoa. Lakini kwa bahati mbaya ndo tupo katika ulimwengu tunaoangalia kila mtu ana kigezo chake kingine, hivi vinawekwa pembeni. Na Mtume sallallahu akawaelekeza upande wa wanaume, mnapoenda kuoa, akamwambia basi mnatakiwa fadhfar bidhati dini, mnatakiwa kuzingatia mwanamke mwenye nini, mwenye dini. Na unaweza ukamua mwanamke mwenye dini Au ukaolewa na mwanamume mwenye dini kama hana akhlaki, ukaona mbona kama hapa mnikosea wapi hapa, kwa sababu mtakuwa mnashindana, tunafanya vurugu, mnafanya hivi, mambo hayaendi, kwa sababu kuna mmoja dini anayo lakini hana nini? Hana akhlaki, ndoa haiwezi kukaa sawa hapo. Sasa utaratibu unaanzia kule, na kwa kuzingatia hivyo, mnavyokuja kuachana vile vile, sasa itakavyobidi kuachana, basi mnazingatia vigezo, sio mtu anakurupuka tu, ameangalia TV huko, ameangalia simu, sio ameangalia nini, sio haiwezekani, sio hivi na hivi, haiwezekani, nipe talaka yangu. Anasema naenda kwenu hivi, mnatukanana na hivi, ana moja ya kwako, moja ya babu yako, moja ya bibi yako, moja ya ngapi? Haya, nendeni huko. Huko ni kukosa adabu na kukosa maadili. Sasa Allah akaweka utaratibu wa kwanza, mnapoachana, wattaqullaha rabbakum, mnatakiwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo Mola wenu. Lakini la pili, mnatakiwa kuzingatia, au wanawake mkisha waacha, la tukhrijuhunna min buyutikum min buyutihinna, msiwaondoe katika majumba ambayo mliokuwa mnaishi nao. Sasa wewe unamwacha mke unamwambia anaenda kwenu, vipi naenda kwenu? Na ndio maana utaratibu, kwa mfano kule wazee kwa kule nyumbani vijijini mpaka leo pengine hivyo, mwanamke anapokuwa amekwenda nyumbani, kwanza swala la kwanza kabisa litakalokuja kwako utaulizwa wewe, binti amekuja hapa, imekuwaje? Yaani hata kama amekwenda kawaida tu, kuna nini? Panatakiwa pafahamike, umemrudisha au imekuwaje? Na ndio maana kwamba utaratibu wa kuacha sio unakurupuka unaacha, unaenda kumkabidhi ulikomchukua. Maana sio unamwacha tu kwamba wewe nenda kwenu vipi? Aya inasema la tukhrijuhunna min buyut, tena Qur'ani inasema min buyutihinna. Wewe unasema toka hapa nenda kwenu, hapa nyumbani kwako. Qur'ani inasema katika majumba yao. Yale majumba yao yenyewe ni yapi? Sio naambia wewe una nyumba hapa. Hana nyumba. Hiyo nyumba ambayo wewe umeenda kumchukua umemleta hapo, hiyo ndio nyumba yake sasa hivi. Kwa hiyo hakuna kumuondoa mwanamke, sio umemwacha tu umuondoe. Hakuna utaratibu huo. La tukhrijuhunna min buyutihinna, ninyi msiwafukuze tena, wala yakhrujuna, na wao wasikumbuke pia wa kuondoka. Hakuna kuondoka, wewe usimfukuze na wala yeye asiseme mimi naenda kwetu. Utaratibu hauko hivyo. Umemwacha basi, haya hapa mimi nimekuacha, basi unakaa hapa hapa. Utaratibu uko hivi, hakuna kutoka. Kuna mambo, jambo moja tu ndo linalokosekana la kukutana tu, kwa sababu umemwacha. Na kule ikitokea kwamba mmekutana, basi ndo tayari ushamrejea. Na ndio maana mbele haya ikawa inaeleza utaratibu. Kwa hiyo kwanza mzingatie utaratibu wa kuacha, la kwanza. La pili, mnatakiwa kumwogopa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala mnapoachana, msije mkatukanana, mnadharauliana, mnafanya hivi mnafanya hivi. Mnatakiwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwanza hilo jambo limejitokeza baadaye. Na wewe mwanamume sio unakurupuka, sio kila wakati mwanamke anapodai talaka wewe unakurupuka sasa unatoa talaka. Na ndio maana kule Allah Subhanahu wa Ta'ala ar-rijalu qawwamuna lin-nisa, kwa sababu mwanamke anaweza kudai talaka lakini haitaki talaka. Anaweza kuja na kwambia mimi nataka talaka yangu, lakini kumbe haitaji talaka, ana jambo lingine kabisa analotaka kuliwasilisha, lakini hii ni gia tu. Sasa wewe unakurupuka kila saa unadai talaka, kila siku unadai talaka. Unatakiwa utumie ile nafasi ya wanaume aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sio unakurupuka. Nje tu ya mada hapa, kama wiki tatu mimi niliitwa kwa kadhia hii, mtu kamwacha mkewe, ile simu imepigwa, nikaambiwa ametoa talaka. Sasa kila mmoja anamtaka mwenzie, na hiyo ilikuwa ni talaka. Sasa sijui, nadhani ilikuwa ya pili sasa. Kwa hiyo wanahofia sasa kama ikiwa imetuka, ina maana wanasubiria hii talaka moja tu.
Lakini talaka ameitoa kwa hasira, maana amepiga mzazi wa mmoja kati ya wazazi wa mwanaume, anapiga, amemwacha ana hasira. Kwa hiyo alitoa ile talaka kwa ajili ya kuepusha shari tu, na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa sababu ya uzoefu ambao tuliokuwa nao, ambia haya mambo huwezi kuyahukumu kwenye simu, sababu tumeshashuhudia na tumeshaona hukumu za namna hii, hukumu za mambo mbalimbali ambayo watu wanatofautiana, huwezi kuyatoa kwenye simu na huwezi ukampiga shehe kwenye simu. Na mimi nawatahadharisha mbalimbali wanachuoni, mashehe, nawakumbusha nawaambia na vijana wenzangu kama mimi wanaopewa kwamba ukipigiwa ukaulizwa swali kwenye simu kwenye talaka, usitoe fatwa, lazima ukutane na wahusika wote. Nikamwambia mimi sasa hivi niko mbali, wao walikuwa nje ya nchi huko Kinyerezi, mimi hata kufika sijawahi kufika. Nikamwambia sasa hivi saa 7, nikamwambia sasa hivi kuna kikao ipo, lakini saa 10 nitakuwa tayari, ama mtakuwa mko na nafasi, mimi nije muda huo. Nilivyokwenda kila mtu anatoa maelezo, wala hakuna hata aliyesema kama mimi nilikuwa na asiri kwa hivi. Yule mwanamke akasema amekuja, sijui simu imefanya nini na nini na nini, ananiambia nenda kwetu, na mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda kwetu, kama unataka mimi niende kwetu nipe talaka yangu. Sasa nikauliza hapo mazingira ya kuepusha shari yako wapi? Wewe umetaka kutoa talaka, umemwambia nenda kwenu, na yeye amekwambia mimi sitaki kwenda kwetu, kama unataka niende kwetu nipe. Haya mazingira ya kuepusha shari yako wapi yale kufanya wewe utoe talaka hapo? Hakuna. Kaambia talaka hii. Sasa hivi mnachezea talaka hii, kishaachana basi hakuna kurudiana mpaka huyu aolewe na. Ndio maana utaratibu tunazungumza panatakiwa wazingatie watu. Tena Allah akasema wattaqullaha rabbakum, sio la tukhrijuhunna min buyuti, ninyi msiwafukuze, halafu na wao wala yakhruj. Kwa hiyo habari ya kusema mimi nakwenda kwetu sasa umeniacha, hakuna cha habari unakwenda wewe, unakaa hapa, unakaa hapa mpaka eda yako hiyo imefanya nini, illa an yaatina bifahishatin mubin, ila atakapokuwa analeta uovu. Sasa kwa kuona kwamba yeye labda sasa umemwacha, sasa akawa anafanya vituko, mambo machafu anafanya hivi, hapo sasa naambia sasa, kwa mujibu wa taratibu na nyumba yetu haiko hivi, lakini tegemea mlikuwa mnaishi vipi hata mlipokuwa katika ndoa. Kwa hiyo itakapokuwa yule mwanamama baada ya kuwa ameachika sasa akajiona kwamba yeye sasa anaweza kufanya lolote, anafanya machafu mle ndani, analeta uchafu na hivi na hivi na hivi, hapo sasa bwana, wewe mimi nimekuacha na ulitakiwa ukae hapa, lakini kwa mfumo wako huu unaoenda nao huu. Na mwanamke anapokuwa yupo katika hii tunayozungumzia, maanake hii ambayo kupaswa kukaa pale, kuja kufafanua aya zinavyoendelea, hii ya kupaswa kukaa pale bado ni mke na hawezi kuondoka bila ruhusa yako, ijapokuwa umemwacha, na ndio maana anakaa katika nyumba yako. Kwa hiyo sio kwa sababu ameachika basi yeye akurupuke tu, utaratibu hauko hivyo, na ndio maana upakawekwa hivyo. Tizama Allah anavyoeleza, watilka hududullah, na huo ndio utaratibu na mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inatakiwa ifanye nini? Ichungwe. Wanaume wachunge na wanawake wachunge. Waman, na mtu yeyote yule, yataadda hududallah, atakayevuka mipaka hii ambayo Allah ameiweka. Unaona hapa, ndio maana tukaona tukumbushane. Waman, na mtu yeyote yule, yataadda hududallah, atakayevuka mipaka hii iliyoelekezwa na Allah. Umeambiwa mke ukimwacha usimfukuze, na akiachwa yeye asifanye nini? Asiondoke, na mzingatie utaratibu wa kuacha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika. Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwenda kumwambia, bwana, kijana wangu amefanya nini? Amemwacha mkewe na yupo katika siku zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam fataghayyadha, akakasirika, akahamaki, akamwambia liyumsika, liyarejea, amrejee tena akae naye hata mpaka atoharike, alafu aingie siku nyingine katika hedhi yake. Akiingia katika hedhi yake, tathura min qabli an yamassa, kabla hajafanya nini? Hajamgusa. Mtume kakasirika kwa sababu ya watu kwa nani? Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, huyo mtu ameidhulumu nafsi yake. Usiende ukalalamika sasa, mimi umejidhulumu wewe mwenyewe, hujafuata utaratibu.
Haya yote Allah ameyaweka. La tadri la'alla Allah, hamjui, pengine Allah subhanahu wa ta'ala yuhdithu ba'da dhalika amra, akazusha jambo. Hiyo iliyopita hiyo kutoelewana, hakuna ula mpaka mkafikia wewe kutoa talaka, pengine ni kitu kidogo kabisa, mmepishana lugha tu, au wewe mume hujamuelewa mkeo sehemu ndogo tu, au mke hajamuelewa sehemu ndogo tu. Sasa ikawa mmekwenda mmeshindana mpaka ikabidi kuachana. Lakini mkikaa mkitafakari, ule mke yuko mule na wewe uko mle, lakini kila mtu kwamba yule sio mkewe, na unazingatia yale maelekezo, basi taona kwamba hapa tulikurupuka, hatukukaa sawa, basi mnarejeana, kama aya inayofuata tutakapokuja kuielezea na aya zingine. Kwa hiyo hapa leo tumesoma aya moja tu na tumejaribu kuelezea kwa kina, si ndio vijana tunayaona kama tulivyotoa mfano kama huo yanavyotukuta na tunayashuhudia. Sasa tusije tukaingia katika utaratibu wa kuvuka. Tizama Allah alivyoweka makemeo, wa man yataadda hududallah, atakayevuka, atakayechupa. Maana yake tunasema atakayechupa mipaka hii hapa, wewe umevuka, umeingia huko katika himaya yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi faqad dhalama, umeidhulumu nafsi yako. Sasa tusidhulumu nafsi zetu, itakapobidi kuachana tuzingatie utaratibu na maelekezo. Wallahu a'lam. Sheikh Hamisi, naona ulikuwa na swali mapema kabisa au limeshaondoka? Na mwanamke atakuwa vipi huko muda mrefu unamwacha yuko huko? Huo pia sio utaratibu. Mwanamke si unakaa na wewe nyumbani kwako, kama amekwenda maana yake basi subiri arudi. Kwa nini umwache yeye hayupo? Hataki kurudi vipi? Ndio sasa hapo kwanza, hapo ya kufanya kabla ya kuja kwenye talaka, yapo ya kufanya. Talaka ni hatua ya mwisho kabisa, yapo ya kufanya mnayotakiwa kufanya. Kwa hiyo mwanamke amekwenda kwao, hataki kurudi, patakopo jiulize, kwa nini huyu mwanamke hataki? Pengine wewe ndio sababishi, maanake wewe pengine ndio unasababisha yeye asitake kurudi. Pengine kuna mambo unataka uyafanye, unayafanya ambayo yanamfanya yanamkwaza mwenzio mpaka akakurupuka akaondoka, au kamruhusu wewe mwenyewe. Sasa hebu zungumza naye kwanza ujue kwa nini hataki kurudi. Sio kwanza unatoa talaka, kwa nini hataki kurudi? Kama ulivyoenda kumchukua, basi nenda kamfuate, si mkeo. Kwa hiyo hapo kwanza hakuna kumwacha, usimwache. Kama hayupo, yupo kwao, hataki kurudi, usimwache kwanza mpaka ujue kwa nini hataki kurudi, ukakae na kule. Ndo aya ikazungumza kama tulivyozungumza kwanza taratibu taratibu. Leo tumesoma aya moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuna wakati anasema waliya hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, itakapobidi wewe huwepo katika kikao hicho, wala yeye mke hayupo katika kikao hicho. Sasa wanakutana watu wazee wako wewe, na ndio maana wewe unapoenda kuoa, siku hizi watu wana watu kwamba unapoenda kuoa sio unakwenda wewe kupeleka posa, wanakwenda watu ambao itakapofika wakati hao watu ndo watakaohitajika, sio wewe. Kuna mazingira watachukuliwa watu min ahlihi wa hakama min ahliha. Kwa hiyo wewe unapokuja kuposa, sisi hatuwezi kukupa mke wewe, unakuja wewe kama wewe. Sasa kwambia wewe, sisi hii barua posa yako hatuikubali, waje watu wako, watu wako watuelezee wewe nani, kwa sababu hao watu watakaokuja ndo wakati huo sasa tutawaita wao hakama min ahlihi. Hii habari ya purukushani zetu hizi, sijui watu mmekutana hivi na hivi na nini wanakwenda, ndo basi tu, ndo maana tunashindwa kuweka sawa. Kwa hiyo hapo kwanza hakuna talaka, hutakiwi kutoa talaka kwa hatua hiyo kwanza. Kwa hiyo mpaka kwanza patengenezwe vizuri hapo.
Naam. Hapana, haianzi moja, inaendelea mpaka ziishi. Iwe aliolewa au hakuolewa. Wewe umemwacha talaka moja leo, ule mwanamke kaolewa, kaachwa, kaolewa, kaachwa, kafiwa, kaolewa, kaachwa. Wewe umekuja kumwoa baada ya miaka 20, ulishamwacha huku nyuma talaka hii. Sasa hivi una talaka hizi mbili, moja ulishatoa huko nyuma. Naam.
Sheikh Suleiman, tunaomba maswali yarudiwe na sisi tufaidike.
Ah, haya. Inshallah. Kuna swali hapa liliulizwa la kwanza, liliulizwa kwamba sasa mtu unataka kumwacha mkeo na mke yupo kwao, kaondoka, kapumbuka, hataki kurudi. Unajuaje kama hayupo katika ada zake? Tukasema hapo hapatakiwi kuachwa kwa sababu mke hawezi kuwa yupo mbali, wewe ndio unamwacha. Unatakiwa ufuatilie kwa nini yupo huko mpaka arudi. Kwa hiyo hapo hakuna, tukasema hapo huwezi kuacha kwa sababu tu mke yuko mbali na wewe. Unatakiwa ufuatilie na ukae na patikane mazungumzo, arudi katika mstari, alafu swala talaka ndio litafuata baadaye. Lakini swala la pili likaja hapa kwamba mtu umemwacha mke, talaka ya kwanza imemalizika, yule mwanamke eda imekwisha, ukaenda kumuoa tena. Je, umemuoa upya? Je, talaka hapa unahesabiwa kwamba ile ya kwanza au vipi? Ndio tukasema kwamba hata kama aliolewa vyuo kadhaa na waume kadhaa na palipita miaka kadhaa, muda wa kuwa wewe ulishamuoa huku nyuma na ukamwacha talaka moja, ulipokuja kumuoa tena unahesabiwa mke huyu tayari talaka moja anayo. Ukimwacha sasa hivi talaka ya pili, na kama ulimwacha pili, ukimwacha sasa hivi inakuwa talaka ya tatu. Kwa hiyo muda wowote ambao uliokaa hapa, hizi talaka ukisha mpaka zitimie tatu ndio zinafutika, zinarudi upya kuanza zero. Hili ndio lilikuwa swali la pili ambalo tulikuwa tunalijibu sasa hivi.
Sawa sawa. Shukran.
Naam. Naam. Yani kwanza akae pale mpaka eda, kipindi cha eda ndo cha kukaa pale. Ikimalizika eda, mwanamke umemwacha, unatakiwa ukae naye ndani kwa muda gani? Mwanamke anatakiwa kukaa katika ile nyumba ya mumewe mliokuwa mnaishi mpaka eda imalizike. Inapomalizika eda, swala la ndoa ndo limemalizika moja kwa moja pale pale, ndo unamrudisha kwao. Pale ndo unamrudisha kwao, bwana, huyu bibi nilimuoa kama nilivyomuoa, leo nakuja pale. Tunapooa siku hizi masheikh wanatuambia fa imsakum bima'rufi au tasri'in biihsani, ukae naye kwa wema, ikibidi kuachana muachane kwa wema. Sasa ndo unasema kwamba mie nilimuoa huyu, tumekaa tumeachana na tumeishi, tumeshindikana kurejeana, sasa namrudisha binti yenu huyu na mkabidhi. Baada ya kumalizika eda, ndiyo muda ambao yule mama anatakiwa arudishwe kwao. Wallahu a'lam. Amekwisha. Haya, naam, Sheikh Ali.
Wakigombana alafu wachana kama mwezi mwezi na nusu wakarudiana. Lakini sasa wakaingia masharti kwamba yule mwanamke aliwekewa masharti, akaambiwa kwamba Na mtu fulani, ukiongea na mtu fulani ndiye leo talaka yako. Je, yaani mtu fulani anapenda kumwambia talaka toa mwanamke, si mwanamke tena, Mungu unajua nani kwa hiyo
Aliyesema hivyo ni mwanamume ni mwanamke? Kwamba ukiongea na fulani mie ndio umeshaniacha.
hilo moja. Lakini la pili, kuna scenario nilielezea, kuna mtu aliacha mumewe, alipoacha mumewe, yaani alipofika ule muda wa kumaliza eda, yule mwanamke akafariki. Kwa hiyo je, huyu mwanamke atakuwa anarithi huku kwa sababu asha, lakini muda wa eda haujawa.
Haijaisha. Tukianza na swali la kwanza kwamba mwanamke wameachana, sasa wanataka kurejeana, mwanamke anaweka sharti kwamba ukinirejea basi ukiongea na fulani mimi ndo nimeshaachika. Hiyo inakuwa haipo kwa sababu talaka anayetoa ni mwanamume. Mwanamke amepewa kitu kingine, tutakuja kukizungumza huko mbele, lakini swala kwamba kuweka sharti ukifanya kitu fulani mimi ndo nimeachika, hapana, hiyo sio sawa sawa. Ama kuhusu mwanamke ambaye ameachwa yupo katikati ya eda, mwanamke akafariki kabla eda haijamalizika, tunachozingatia eda ile, talaka rejea au sio rejea, inakuwa anatakiwa akae eda ya kufiwa. Ile eda ya kuachwa inakuwa imemalizika, kwa sababu yule alikuwa ni mke, na ndio maana alikuwa kwenye eda ya kurejewa, na ndio maana hakupaswa kuondoka, na ndio maana haolewi. Kwa hiyo pale ana eda ya kufiwa atarithi, kama ambavyo pia mwanamume kama ikitokea mwanamke amekufa katika eda, hajamaliza eda ya wewe umemwacha, hajamaliza eda ya talaka rejea, mwanamke ule kwa bahati akafariki, basi na wewe mume pia utafanya nini? Unayo haki nayo utakuja kumrithi huyu aliyokuwa mkeo, kwa sababu wakati anakufa alikufa bado ni mkeo, ingawa mlikuwa mmeachana, lakini eda ilikuwa bado haijamalizika. Sheikh, tumalizie swali la mwisho. Naona Sheikh simu inapigwa sana. Sheikh, naona alikuwa na maswali au? Tumalizie Sheikh Hamis swali lako. Tahara. Talaka imetuka kama tulivyozungumza, talaka umemwacha mwanamke kwamba ukifanya jambo fulani basi nimekuacha, na yule mwanamke akaenda katika hali ya kuwa yupo katika siku zake. Sasa hii hujafanya wewe, kwa sababu wewe umeweka sharti. Sasa sharti lilipovunjwa wakati wowote ule, talaka hapo imetoka, na hapa wewe huingii katika lawama, kwa sababu ile hukulifanya wewe. Sheikh Mustafa, tumalizie swali. Wewe mwanamume umeoa lakini unaishi nyumbani kwa mkeo. Kwa hiyo vipi baada ya wewe kumwacha inakuwaje? Yule kwanza ndio yupo kwao pale, kwa hiyo pale yupo kwake, unaona eh? Ile nyumba wewe sio yako, kwa hiyo wewe huwezi kumtoa kwa tangu mwanzo kwa sharti, lakini yeye pia pale ni kwake. Kwa hiyo wewe swala zima la kuondoka wewe linakuja sasa, wewe uwepo wako unakuwaje? Wewe pia hutakiwi kutoka mpaka eda pale ifanye nini, imalizike, isipokuwa patakapoibuka mambo mengine. Ndio maana aya illa yatina bifahishatin. Sasa pakija vitimbi kwamba wewe umeacha, watu wanasema sasa wewe ulikuwa unaishi hapa kwa mkeo na ushamwacha nini, hapo tena pataangaliwa na yanafikia hatua ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo sura nyingine. Nadhani kwa leo inshallah tutasimamia hapa.
Wassalam. Tutaendelea Alhamisi ijayo. Leo tumesoma aya moja tu, kijao tutaendelea aya inayofuata. Tutajaribu sura hii kwenda taratibu taratibu, kwa sababu inagusa maisha yetu ya kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.